Mama huyo.
Mahakama
Mlete huyo mama huyo.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ndugu Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi yako nzuri, unachapa kazi vizuri. Ila mimi nina kero binafsi. Mimi ni mjane ambaye mume wangu alifariki, lakini nilidhulumiwa mirathi yangu na marehemu na shemeji yangu. Nilipodhulumiwa ile mirathi, mahakama iliniamuru niende kufuatilia mirathi Dar es Salaam, niulize kama cheki ilitoka. Nikaambiwa imetoka, nikapewa document zote. Baada ya hapo nikaambiwa nimfuate nani kule aliko yeye shemeji. Nikamfuata shemeji Songea, nikimpelekea wito wa mahakamani. Baada ya hapo nikarudi, akaitwa shemeji, hakufika. Hakimu alimuita, hakufika tena. Hakimu akaniambia niende tena Songea. Nikaenda. Nilipofika Songea nikaambiwa niende nani nimfuate kule aliko kijijini. Nikapewa barua ya kumfuata, nikamfuata, akaletwa pale na mgambo. Mgambo alipomleta akaletwa huku Dodoma na escort. Nikamlipa hela kama 300,000. Baadaye akafika hapo nani sela ya Dodoma akalala. Alivyolala asubuhi tukafika Kongwa. Kongwa akaambiwa aweke hela kwenye akaunti ya mahakama. Alipoweka hela kwenye akaunti ya mahakama, ikabidi mimi niambiwe payslip inatoka, na ikatoka, akapeleka mahakamani, akaachiwa mtuhumiwa.
Haya mama, hilo kwa sababu bado liko mahakamani, tuliache lihudumiwe mahakamani.
Mahakama ilimaliza.
Hebu mlete huyo mama.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.